Mengi yanazungumzwa kiutendaji ya kuhusu kuwabakisha baadhi ya nyota kwenye kikosi chenu. Na nyota ambaye anazungumzwa sana kwenye kubaki ni Stephane Aziz. Kuna namna yote mashabiki wa Young Africans wategemee kumuona Stephane Aziz msimu ujao mkifanya juhudi za kumbakisha?
Ya, tunatambua kiwango alichonacho Aziz Ki. Ni mchezaji mkubwa na anatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo timu kama za Al Ahly, Pyramids.
Ofa zimekuja huko.
Ya, zimeshakuja, wanamtaka kina Mamelodi wanamtaka, lakini pia hata timu kutoka nje ya bara la Afrika zimeshakuja ofa zinamhitaji. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa club tunaendelea na mazungumzo kuhakikisha kwamba tunambakisha Aziz Ki aweze kucheza kwenye timu yetu kwa msimu ujao. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na tunaamini yatafika sehemu nzuri na mashabiki wa Yanga waondoe hofu. Kama tumeweza kumchukua kipindi cha nyuma, tuko naye na ameweza kutumikia kwa kipindi chake chote mpaka misimu hii yote ambayo amemaliza, na tuko kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo tunaamini mkataba utakamilika muda sio mrefu na ataweza kuingia katika rekodi ya kucheza katika msimu ujao, kwa sababu hata yeye mwenyewe ana ndoto za kufanya makubwa zaidi, hasa katika mashindano ya makubwa ya Afrika. Kama ambavyo sisi Yanga tuna ndoto ya kutwaa ubingwa wa Afrika, na yeye anahitaji kuwa sehemu ya miongoni mwa wachezaji ambao wataweka historia ya kutoa huo ubingwa wa Afrika maybe next year, na yeye anahitaji kuwa sehemu ya hiyo historia. Kwa hiyo history ni watu wanaangalia history zaidi kwa legacy katika mpira wakati mwingine kuliko hata mahitaji mengine ambayo unaweza kuyafikiria.
Yeah. Juzi Young Africans walipewa mwaliko wa kuhudhuria bungeni. Wakati ambapo spika wa bunge anafanya utambulisho wa timu na wageni waliofika pale, watu ambao waligongewa meza sana ni rais wa Young Africans na kikosi chake na kocha Miguel Gamondi. Kuna mtu akaniambia alikuwa anaongoza kugonga sana kwenye meza ni Mheshimiwa Seif Gulamali. Ni kweli?
Kama ambavyo unajua katika lile bunge asilimia kubwa ya wabunge ni wako Yanga, na furaha zaidi iliongezeka ni baada ya wamekuja kucheza mechi Dodoma, na bahati nzuri tumekuwa mabingwa wakiwa Dodoma na wabunge wakiwa na session pale bungeni. Kwa hiyo walikuwa wana furaha mara mbili. Yanga wamekuwa mabingwa, lakini pia ubingwa wenyewe umeupata wakiwa wapi? Wako Dodoma, na bahati yenyewe imekuwa wameingia ndani ya mjengo. Kwa hiyo imewafanya kuongezea morali, lakini imewapa faraja wawakilishi wa Tanzania walioko pale Dodoma furaha kubwa sana, ambapo naamini baada ya bunge kwisha watafanya ziara wakiwa na furaha na amani kuwapelekea maendeleo wananchi wao.